Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ambayo siku ya leo imetrendi huko kwenye mitandao ya kijamii bana ni habari au story kuhusiana na mwanamama Zari The Boss Lady kuachana au kutengana na mpenzi wake Shakib. Ukiangalia mapenzi yao yamekaa takriban miaka 5, na ukiangalia imekuwa ni kapo ambayo watu wengi wamekuwa wakiifuatilia mitandaoni, lakini pia mashabiki wengi wamekuwa wakipendezwa nayo na kuona kwamba Zari alikuwa ni mwanamke sahihi sana kuwa na Shakib kwa sababu wamedumu kwa takriban miaka 5, hatujawahi kusikia wala kuona Zari The Boss Lady anachepuka au Shakib anachepuka, jambo ambalo likawa linawapa matumaini makubwa sana mashabiki wao na kuendelea kuisapoti hiyo kapo kwa asilimia kubwa sana. Sasa baada ya Zari kuandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story kueleza wazi kwamba yeye na mwenzake wamekubaliana waachane, kila mtu aendelee na maisha zake. Mashabiki wengi sana wamekuwa wakijaribu kufikiria ni sababu gani ambayo imesababisha Zari pamoja na mpenzi wake Shakib kutengana, kuachana kama hivi, au kuna jambo gani ambalo Shakib amemfanyia Zari au Zari amemfanyia Shakib. Siku ya leo Mange Kimambi ameamua kuibuka huko katika peji yake ya Mange Kimambi app katika application yake na kuzungumza ni sababu gani ambayo imesababisha Zari akaachana na Shakib au Shakib akamwacha Zari. Kuna mambo mengi sana yametokea ambayo watu wengi sana tulikuwa hatuyafahamu. Mange Kimambi leo ameamua kuyaanika wazi. Kwanza kabisa Mange Kimambi akiwa anaeleza watu wanatakiwa kufahamu Shakib bado ni kijana mdogo, lakini Zari yeye tayari tunaweza kusema ule umri wa kusema yeye anaanza tena kumzalia Shakib imekuwa ni ngumu. Sasa Mange anakuambia sababu kubwa ambayo imesababisha hili penzi lifike mwisho, na ndio maana Zari aliandika kutokana na sababu ambazo zimeshindwa kupatikana kwa suluhu, inamaanisha kwamba Shakib alikuwa anataka Zari the Boss Lady aweze kumzalia na wewe yeye awe na familia, yani na yeye pia awe na watoto wake. Sasa ukiangalia Zari tayari ana watoto watano na lakini Shakib hana mtoto hata mmoja. Sasa Mange Kimambi anakuambia ilifikia hatua Shakib anamshirikisha Zari swala zima la kumzalia, kwa sababu ukiangalia sasa hivi Zari ana umri wa miaka 45. Sasa umri wa miaka 45 kuna ule ukomo wa mwanamke kukosa hedhi au kusema ule ukomo wa mwanamke kuzaa. Sasa Shakib hofu yake kubwa ilikuwa ni hiyo, na ukiangalia Zari the Boss Lady kwa sasa hivi hayupo tayari tena kuzaa, hayupo tayari tena kumzalia mwanaume mwingine kwa sababu ya umri wake, lakini pia tayari yeye ana watoto watano, na ndiyo maana hao watu wameamua kuachana kwa amani kwa sababu hiyo. Shakib yeye anataka watoto, lakini Zari the Boss Lady umri umesogea, umri umeenda. Sasa Mange Kimambi kuna kipindi walikuwa na bato kali sana na Zari, kushindana au kugombana kutokana na umri. Mange Kimambi akiwa anamwambia Zari kwamba yeye ana umri mkubwa. Of course hawajapishana sana na Mange Kimambi. Mange Kimambi naye pia anachezea 40 na kitu hivi, na Zari the Boss Lady naye yupo katika hiyo hiyo age. Sasa ukiangalia yeye Shakib anataka watoto, lakini yeye Zari the Boss Lady hayupo tayari kumpatia Shakib watoto. Jambo hilo likapelekea Shakib akaamua kumwambia Zari waachane, na kweli Zari akaona hili jambo lipo nje ya uwezo wangu na siwezi sasa hivi kuanza kumzalia mwanaume mwingine, ni riski. Na kidaktari inashauriwa kwamba mwanamke akifikia umri huo ni bora apumzike tu, tena sio kuanza kuzaa, kupata mtoto. Mambo kama hayo inakuwaga kuna changamoto kubwa sana katika swala zima la uzazi umri ukishasogea kidogo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.